Connected.
Msanii Lukamba ametamani kuingia katika mahusiano na Mange Kimambi. Hii ni baada ya Mange Kimambi kuandika waraka mrefu kumuhusu Lukamba kwa kuonekana kwamba ameanza rasmi kuigiza. Unafahamu kwamba Lukamba ameingia kwenye tamthilia mpya ambayo inafahamika kama Jeraha na yeye ameigiza kama John. Sasa Lukamba alishare video kama ambavyo unaiona hapo katika ukurasa wake wa Instagram. Hiyo video ikimuonesha akiwa anaigiza. Baada ya kuigiza, Mange Kimambi alichukua hiyo video na kuiposti kwake kwa kuandika waraka mrefu sana. Karibu sana, hii ni Connected About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako ya kwanza ulikuwa unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo ili upate taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Alama ya kengele hapo mbele itakuwa muhimu zaidi ukibonyeza, kwa sababu utakuwa wa kwanza pale ambapo mimi nitaposti, sisi tutaposti, tutapata taarifa zetu kwa wakati sahihi. Sasa Lukamba ameenda kumwakia sana Mange Kimambi kwa kile ambacho amekiandika. Aliposti hiyo hapo video kama ambavyo unaiona akaunti ya Mange Kimambi, lakini hii ipo katika ukurasa wa Lukamba. Akaandika na kumwambia kwamba pambana mdogo wangu, bila hela uta, akaeka nyota nyota, akaandika mjini Cecy ndo huyo kashashtuka, pesa zake za Dubai pota pota siku hizi anaweka benki, hataki kukuonga tena. Ila sasa chagua kitu kimoja useme nacho ukuwe nacho. Huoni dada yako nimepambana na umbea mpaka finally umenitoa. Sasa wewe leo mpiga picha, kesho mwimbaji, kesho kutwa mwigizaji, kesho yake ni DJ. Ameandika hivyo. Baada ya kuona hivyo, Lukamba hakupendezwa na hayo maneno ambayo ameandika Mange Kimambi, na yeye moja kwa moja akaenda kuna ukurasa wake wa Instagram akachukua screenshot akaiweka hapo, alafu akamwandikia na hiyo ujumbe Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba nakutaka wewe, si umeshapata pesa? Si unajua vile napenda mifupa kama yako Mange Kimambi? Eti baby. Yani Lukamba Lukamba, mbona wasanii kibao wanaigiza hamsemi? Akasonya hapo afa akaandika vitako kama ndimu. Amemwandikia hivyo Mange Kimambi. Huo ni ujumbe kwenda kwa Mange Kimambi. Sasa reactions zilikuwa ni nyingi kutokana na hicho ambacho amekiandika. Haji Manara alienda kwa kucheka hapa. Aliandika, alicheka alafu akaandika why ndimu. Alimuuliza hivyo kwamba kwa nini amemuita Mange Kimambi makalio yake kama ndimu. Ameandika hivyo. Huyu amesema kwamba unapenda vimbaombao, amemuuliza hivyo kwa sababu Lukamba ameandika na kutaka wewe kwa sababu si unajua napenda mifupa kama yako. Huyu mwingine amesema Lukamba wangu mimi nakupenda sana, ameandika hivyo. Huyu mwingine amesema we na sikiliza dada zako, akiwa anamwambia Lukamba kwamba amsikilize dada yake ambacho amekisema. Kaka wa taifa naona anarudisha enzi zako, amwandikia hivyo. Mange anaandika kitu cha maana sana, ila tatizo amewasilisha vibaya kwa kumtukana Lukamba, lakini hoja yake ni kubwa ukiitoa tusi. Ni kweli ila mtu ufanikiwe ni lazima uwe na uelekeo wa kitu fulani, sio kushika kuacha, lakini labda ndugu yetu Lukamba naye anajitafuta. Huyu amesema eti vitako kama ndimu. Kwa nini vitako kama ndimu jamani? Sijapenda. Nimelala kuna sauti inaniita kozi amka, kuna amsha amsha. Sasa hizi ni komenti za baadhi ya watu. Komenti kubwa ni Haji Manara ambaye yeye amekomenti why ndimu, ameuliza hivyo. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram na yeye alienda ku react kwa kile ambacho amekiandika Haji Manara hapa. Ameenda kuposti kwa kuandika na kusema kwamba hivi huyu Manara ni ananitafuta nini? Yaani mimi kiukubwa nina vitako kama ndimu ndo kufurahi? Yaani mimi kuambiwa nina vitako kama ndimu ndo kufurahi? Yeye mbona hamiliki demu mwenye tako? Demu mwenye tako alimkimbia faster sababu hana uwezo wa kumiliki mwanamke mwenye shepu zile. Size yake ni kina sisi wenye ndimu, wenye vindimu ndio, wenye vindimu ndo anaweza kutumiliki na vizawadi vyake vya raum. Sasa mimi na Ruby tuna tofauti gani huko nyuma? Ukinicheka na vikalio vyangu si kama unamcheka mke wako, sijapenda kwa kweli. Alafu wewe Lukamba nilikuposti kwa kukubipu ili unichambe nirushe bomu lako. Sasa, ila sasa umejibu kwa upole, nitaposti umbea wako kwa shingo upande. Haya jamani, laleni asubuhi nitaamka na habari ya Lukamba. Aliandika hivyo Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba Haji Manara anamtakia nini, kwa sababu yeye ameambiwa makalio yake kama ndimu, ndio maana ameenda kucomment pale, na amesema ya kwamba mwanamke wake ambaye ni Ruby ambaye sasa hivi amefanikiwa kupata mtoto, mbona amefanana na yeye? Yani ana tofauti gani na hapo nyuma na walivyokuwa yeye? Na wao hawana uwezo wa kumiliki wanawake wenye makalio makubwa. Hicho ndicho ambacho amekiandika Mange Kimambi. Reaction ya Lukamba na reaction ya Mange Kimambi ni hiyo. Wewe una ushauri gani kwenye hili ambalo ameandika Lukamba na Mange Kimambi kwa ujumla? Niandikie kuna comment uniambie una ushauri gani na kitu ambacho unakiona hapa ni kipi ambacho umereact kwa upande wako. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Andika kuna comment hapo chini uniambie una ushauri gani, lakini pia unaweza kucomment kwa kuniambia umefuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi. Si ndio? Kama ni mara yako ya kwanza ulikuwa unaungana na mimi, subscribe ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.